Abdulrahman Sumait University equip our youth to thrive in the digital agenda. I take this opportunity to express my heartfelt appreciation to the university benefactors, Direct Aid, for recognizing the importance of constructing this facility here in Zanzibar.
Over the past 5 years, looking ahead, we expected in our 2025-2026 enrollment to reach 2,000 students, reflecting and continuing demands for quality higher education and the university expanding capacity to accommodate more students. And now, 2024-2025, we reach 1,873.
Leo tumekutana hapa kwenye Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al Sumait kwa ajili ya kuja kuzindua kituo cha kisasa kabisa cha ICT, na tumeona jengo kubwa hili lenye thamani ya zaidi ya bilioni 4, jengo la kisasa lina huduma zote, na tumeweza kuona kwamba uwekezaji huu unaendana sambamba kabisa na dira ya taifa ya ICT ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na dira ya na ni sera ya ICT ya Zanzibar ya 2023, lakini vile vile inatekeleza sasa kwa vitendo tafsiri ya dira ya maendeleo ya Zanzibar 2050 ambayo sisi tunazungumzia uchumi wa kidijiti. Kwa hiyo uwekezaji huu utawaandaa sasa vijana wetu wa Zanzibar kuwa na mawazo, kuwa na ideas ambazo wataweza kuziendeleza zaidi kusaidia kujenga uchumi. Tumeona katika jengo hili kwa mfano, wanafunzi wamekuja na ubunifu wa mashine za kisasa kabisa za kuanika dagaa kwa muda saa 4 peke yake. Kwa tukiwa na mawazo ya vijana wakiendelezwa hapa vizuri, ina maana watasaidia sana kutatua matatizo katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maendeleo ya jamii na uchumi kwa ujumla. Uwekezaji huu naamini ndani ya miaka mitatu minne inayokuja utaandaa wataalamu wengi na mabingwa ambao watakuja kusaidia kujenga uchumi wa Zanzibar na wa Tanzania kwa jumla.
Naitwa Mohamed Hafidh Khalfan, mtendaji mkuu wa Ofisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi Utendaji Serikalini, wakati huo ni mjumbe wa baraza la chuo cha Sumait University. Vijana wetu ambao watapata fursa ya kuja kujifunza hapa watatoka wakiwa na uelewa mkubwa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo. Tunashukuru ndugu zetu wa Kuwait kupitia Direct Aid na taasisi zote ambazo ziliunga mkono suala hili, ikiwemo wizara zetu za serikali.
Profesa Haji Mwamvura Haji, na hii leo tumekusanyika hapa kuzindua jengo la ICT. Na kozi ambazo tunatarajia kuzitoa haraka haraka, habari ya akili bandia, lakini tuna data science na pia tunatarajia kuofa kozi za cyber security. Kozi hizo zinatarajia kuanza katika mwaka ujao wa masomo, mwaka ambao pia tutazindua vitivo.
From Kuwait and the Direct Aid Association. I'm very pleased and happy to be in Zanzibar and the country of Tanzania. Again, thank you for the people of Tanzania and Zanzibar, and we are so much glad that we are in the education sector in Zanzibar and Tanzania. Thank you so much.